Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa KHAIRIYYA ONLINE TV, ni siku nyingine tena ambapo kwamba tupo katika busati la maandalizi ya Maawal Day 2022 kama ambavyo kwamba ada na tulivyotanguliza katika tangazo letu kule kwamba KHAIRIYYA ONLINE TV mwaka huu imejipanga katika kuwaandalia busati la maandalizi ya Maawal Day 2022, kuwaleta mashehe, maustazi, walimu pamoja na viongozi wa kitaasisi kuweza kuielezea maulidi yao. Na tumeona walimu wengi na mashehe ambao kwamba tayari taarifa zao zipo huko katika TV yetu ya KHAIRIYYA ONLINE TV. Ili kuyapata hayo na mengine mengi, gusa katika alama nyekundu hapo kwa kugusa subscribe alama nyekundu, lakini baada ya hapo ukipata taarifa zetu usisahau kusubscribe, maana kulike na kucomment ili uweze kututia nguvu vijana wenzako, ndugu zako katika kufanya jambo hili. Ana mezani leo hapa nipo na katibu kijana, katibu mkuu wa taasisi ya Maawal Islamia. Huyu ni mratibu mkuu katika masuala yote ya kitaasisi kwa upande wa secular pamoja na madrasa. Ana mengi ambayo kwamba atatujuza kuhusiana na yeye binafsi, lakini kuhusiana na kuelekea katika siku hii kubwa kabisa ya Maawal Day 2022. Katibu mkuu wa Maawal Islamia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika meza yetu ya KHAIRIYYA ONLINE TV ukiwa wewe ni katibu na balozi mkubwa wa Khairia.
Shukrani sana, shukrani.
Haya, bila kupoteza muda, watazamaji wanapenda kufahamu majina yako kamili, ana historia yako ya kiufupi, elimu, maisha mpaka kufikia katika nikah, yani ndoa. Karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdallah Msafiri Abdallah. Nilizaliwa katika jiji la Dar es Salaam mnamo mwaka wa 1993 katika siku ya Jumamosi ya tarehe 7 mwezi wa kwanza katika hospitali ya Amana katika wilaya ya Ilala katika jiji la Dar es Salaam. Na nilipata elimu yangu ya msingi katika shule inayojulikana kama jina la Mzimuni, ambayo kwa sasa imegawanywa sehemu mbili, kuna Mzimuni alafu kuna Mikumi katika mkoa wa Dar es Salaam katika maeneo ya Magomeni Mapipa. Lakini kadhalika katika elimu yangu ya dini nilisoma katika moja ya matawi ya Maawal Islam itwayo Fauzi wa Salam inayopatikana katika sehemu ya Magomeni Mapipa Dar es Salaam, mtaa wa Ubungo, ambapo pale nilipata elimu kwa mwalimu aliyesoma Maawal Islam ambaye kwa jina anaitwa ni Ostadhi Muhammad Said almaarufu Tashdidi almaarufu Nishiru. Vile vile nilipopata elimu yangu ya dini pale, basi nilipofikia kiwango ambacho walimu wangu waliona ya kwamba ninafaa kusogea mbele ya safari, ilibidi wanitoe katika Madrasatul Fawz Dar es Salaam Magomeni Mapipa na kunileta Tanga moja kwa moja na kunikabidhi katika mikono ya mashehe wa Maawal Islam. Niliishi katika mji wa kiilmu, mji wa Mwakizaro hapa hapa Tanga mjini, na nilifanikiwa kumaliza masomo yangu ya dini mnamo mwaka wa 2009 katika taasisi ya Maawal Islam, na hapo nikaamua kadhalika kuomba nisome katika shule ya sekondari kwa sababu nilijiona bado nina uwezo wa kusoma na bado akili yangu inakubali kupokea. Kwa hiyo 2010 nikaanza form 1 Maawal Islam mpaka kufikia mwaka 2013 nikawa nimemaliza masomo yangu ya form 4. Kwa baraka ya Mwenyezi Mungu nikapata division 2 katika elimu yangu ya sekondari katika level ya form 4, na nikachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari kwa maana form 5 na form 6 katika shule itwayo Kilosa Secondary School ambayo inapatikana kwenye mji wa Morogoro katika wilaya ya Kilosa katika kata ya Rudewa kwenye kijiji cha Kizunguzi. Nilipomaliza masomo yangu ya form 6 pale, kadhalika nilipata bahati ya kupata division 2 vile vile ambayo ilinisaidia kwenda chuo kikuu cha Muslim University of Morogoro kwa maarufu ni MUM. Nikajiunga pale kwenye masomo ya degree yangu ambayo nilisoma Bachelor of Art with Administration. Baada ya hapo nikachukua elimu ya ualimu pamoja na utawala, kwa maana nilisoma Education with Administration na nikafanikiwa kumaliza masomo yangu ya chuo kikuu mnamo mwaka wa 2019. Baada ya kumaliza masomo yangu hayo, nikarudi katika taasisi yangu ya Maawal Islam ambayo ilinisomesha kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu, na mnamo mwaka wa 2000 nikapata bahati ya kuchaguliwa kuwa ni katibu mkuu wa taasisi ya Maawal Islam. Lakini mwezi wa 10 huo huo, mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 10 2020 nikapata bahati ya kuoa kwenye mwaka huo mke wangu. Baada ya hapo na mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 8 2021 nikapata bahati ya kupata mtoto wangu mmoja wa kwanza ambaye anaitwa Nurayat Abdallah Msafiri. Kwa ufupi, hiyo ndio historia yangu mimi hadi hapa ambapo nimefikia siku ya leo.
Inshallah, kwa faida ya watazamaji hapa nimepata maswali mawili. Wewe ni kabila gani na mke wako anaitwa nani, kwa faida ya watazamaji?
Mimi na makabila mawili. Baba yangu mimi ni Mzaramu wa pale pale Dar es Salaam ambaye anaitwa ni Msafiri Abdallah, lakini mama yangu ana asili ya Kigoma, ni Mmanyema ambaye pia anaitwa ni Asha binti Abdallah.
Na mke wako?
Lakini mke wangu pia amechanganya na kabila mbili. Mama yake ni Mdigo wa Pande, lakini baba yake yeye ni Mngindo ambao ni watu wa kusini. Ndio mke ambaye mimi nilikuwa naye na mmiliki. Nampenda sana mke wangu na jina lake ni Salma Rashidi Said.
Jina lake Salma Rashid. Mashallah. Haya, tumejua historia fupi ya Sheikh Abdallah Saidi Abdallah Msafiri ambaye ni katibu mkuu wa taasisi ya Maawal Islamia. Nafikiri hapo hakuna swali, kajieleza kwa ufupi alafu kwa ufanisi, na hii kutokana na taaluma yake alionayo. Katibu, kwa faida pia ya watazamaji, vigezo gani ambavyo kwamba vilitumika wewe kupata nafasi hii ya ukatibu ambao kwamba leo unayo na unaitumikia taasisi kwa nafasi hiyo?
Vigezo vilivyotumika, kwanza taasisi ya Maawal Islam chini ya katiba yake iliyokuwa nayo inamtaka katibu mkuu na mwenyekiti achaguliwe baada ya kuwa amechaguliwa na wanachama wa Maawal Islam Association, kwa sababu Maawa inakwenda kwenye mfumo wa wanachama. Kwa maana ili uwe ni mwanachama halali wa Maawal Islam lazima uwe una kadi ya wanachama. Sasa ukiwa na kadi ya wanachama ushakuwa mwanachama halali, manake hapo sasa unatakiwa ufanyike uchaguzi kila baada ya miaka mitatu. Ule uchaguzi unakusanya wana Maawa wa matawi yote Tanzania ambao ni 214. Ina maana kwamba ndio wanamchagua katibu mkuu kwa vigezo mbalimbali. Mmoja lazima awe na elimu, lakini jambo la pili lazima awe ni mwanamaawa, lakini jambo la tatu ni lazima awe ni mtu ambaye ana uweledi mzuri, lakini awe na tabia iliyokuwa ni njema, asiwe ni mtu mwenye skendo za ovyo ovyo, ambaye atakuwa na maadili yanayokwenda sambamba na dini ya Kiislamu pamoja na tamaduni ya nchi yetu ya Kiislamu kwa kuchunga miko, kanuni na sheria za nchi yetu ya Tanzania chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Changamoto gani hasa ambazo unazipitia katika nafasi hii ya ukatibu ambao kwamba unayo?
Changamoto ambazo ninazozipitia ni nyingi. Moja kabisa ni kwamba unapokuwa ni kiongozi, miongoni mwa kazi za kiongozi ni kuhakikisha unaikusanya jamii yako kama kiongozi kuwa ni kitu kimoja, kwa maana kuleta unity and solidarity among the community.
Sawa sawa. Yeah.
Jamii unaoiongoza ulete umoja na mshikamano ndani yake. Sasa nilikuta taasisi ina watu, lakini watu wake walikuwa kidogo wamegawanyika gawanyika, kwa maana ya kwamba hakuna ule umoja na mshikamano ambao ulikuwa ni imara.
Sawa sawa.
Kwa ina maana ili kuiletea jamii maendeleo lazima jamii yake iwe imeshikamana. Kwa hiyo changamoto ambayo nimeipata kubwa ni kuiunganisha jamii yenye makabila tofauti, yenye rangi tofauti, yenye tabia tofauti, wenye tamaduni Kuwa ni kitu kimoja, wote wakasimama kwamba sisi ni wanamawal Islam, na wakawa wako tayari kwa ajili ya kujitolea kwa hali na mali kuihami Maawa ambayo yenyewe inasimama kama taasisi ya dini kwa ajili ya kuleta maendeleo katika Waislamu ambao wako chini ya Maawa na wengineo katika hii dunia kwa ujumla.
Haya, mtazamaji wa KHAIRIYYA Online TV, endelea kuwa nasi, mambo mazuri ndio hayo. Tukiachana na masuala haya binafsi, private issues ambayo kwamba ustazi hapa ameeleza vizuri zaidi. Sasa tunataka tuingie katika lengo ambayo kwamba ni busati la maandalizi ya Maawa Day 2022, na tunataka tujue hapa sasa kwa upande wa department yako ya ukatibu, amejipanga vipi kuelekea siku hii kubwa ya kuiadhimisha elimu ambayo kwamba ametuasisia Sheikh wetu almarhumu Sheikh Shaaban Muhammad Hariri.
Sisi tunashukuru upande wa department ya uongozi wangu tumejipanga vizuri. Na ningesema tumejipanga vizuri kwa sababu moja, niliandaa ziara ya kutembelea matawi ya wanamawal Islam katika mkoa mzima wa Tanga, na nilibahatika kutembea wilaya zote na nikakutana na watu wote kwa ajili ya kuwahamasisha na kuwashajiisha na kuwatia moyo juu ya jambo ambalo tunaliendea la hauli ya kumrahamu kipenzi chetu shekhe wetu almarhum Sheikh Shabani ibn Muhammad ibn Hariri ambaye alitutoka wanamawal Islam mnamo mwaka wa 1989.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tumeweka bajeti zetu vizuri, na tunashukuru pia wadau kadhalika wa kawaida, wadau wa kiserikali, makampuni kadhalika ya serikali na watu binafsi yametusaidia kutuunga mkono katika hili ili kufanikisha hadhara hii inafanyika, kwa sababu ni miongoni mwa hadhara kubwa nne Tanzania ambazo zinazofanyika. Mojawapo ni hadhara ya Ma'wal Islam, chombo ambacho ni maarufu katika ngazi ya jamii pamoja na serikali, ngazi ya mkoa na Tanzania na duniani kwa ujumla.
Haya, hapa kabla sijaendelea na maswali yangu katika ziara hapa, nimesikia kwamba uliandaa ziara ya kutembelea matawi yaliyokuwa katika pande ya Tanga mjini huko. Lakini nataka tujue kwamba ni faida gani hasa ambazo kwamba zilipatikana kutokana na ziara hiyo, lakini changamoto gani na umeona kwamba kuna haja je ya kuendelezesha ziara hii za kitaasisi kutokana na faida ambayo kwamba mmeipata ama la?
Ziara yetu ilikuwa ina faida, haikuwa na hasara, bali ilikuwa ina faida na ilikuwa na changamoto. Miongoni mwa faida tulizozipata ni kwamba tumekwenda na ziara ikiwa na mambo mawili. Kwanza ni ziara ya kitaaluma, ni ziara ya kufahamiana, ni ziara ya kujuliana, na ni ziara inayohamasisha jambo letu hili ambalo sasa hivi liko usoni mwetu la hauli ambalo tunaliendea.
Sawa. Sahihi.
Kwa hiyo miongoni mwa faida ambazo tulizipata kule ni kwamba tulikutana wanamawa ambao makabila tofauti, wenye mazingira tofauti, tamaduni tofauti, wakatushauri baadhi ya mambo ambayo tukiyafanyia kazi itasaidia kwamba taasisi yetu ya Ma'wal Islam ikasonga mbele zaidi ya hapa. Lakini walitushauri kadhalika katika masuala ya kitaaluma tufanye kitu gani kwa ajili ya kuboresha sekta yetu ya elimu, kwa sababu ndiyo sekta ambayo inaifanya Ma'wal Islam ikaweza kudumu, kwa sababu inafanya kazi katika chini ya idara ya taaluma katika jamii ya Waislamu Tanzania na duniani kwa ujumla.
Sawa sawa.
Lakini miongoni mwa changamoto ambazo nimezipata ilikuwa mojawapo ilikuwa ni ukosekanaji wa fedha kwa ajili ya ziara, kwa sababu ziara inahitaji uwe una usafiri, uwe una mafuta, uliokuwa nao kadhalika uachie posho za majumbani kwao, maana wana familia zao.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto ya kifedha ambayo kwa baraka za Mwenyezi Mungu tulijaribu kutafuta kiasi tulichokipata na kugawana kwa maskini tuliokuwa nao, kwa sababu ziara ilikuwa ni ya kidini, tulikubali kwenda kwa namna itakavyokuwa, lakini lengo na madhumuni ni kukamilisha ile ziara na kufikia malengo, kwani hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati anaisambaza dini kwenye miji na vijiji alipata shida na changamoto nyingi, na moja ya changamoto ambazo yeye zilimkumba ilikuwa ni changamoto ya usafiri kuendea watu kule maeneo kutokana na hali ya umaskini alokuwa nayo katika wakati ule.
Sallallahu alayhi wasallam. Haya, wageni wanaotarajiwa kufika Ma'wal Islamia, tukianza na wageni mashuhuri, wageni wa kawaida kutoka sehemu mbalimbali. Wewe kama mratibu wa mambo hayo na katibu wa taasisi ya Ma'wal Islamia, unaweza kutujuza kuhusiana na hilo?
Ya wageni tutakuwa nao, lakini katika upande wa serikali tumealika wageni wengi. Tumemwalika kwanza mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Adam Malima, tumekutana naye mwenyewe face to face na akatuahidi kushiriki pamoja na sisi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini nilipata bahati ya kukutana na mkuu wa wilaya vile vile ana kwa ana, na yeye kadhalika akaahidi kuja kwenye maulidi ya Maawa Day hapa ambayo ni hauli ya marhum shekhe wetu. Lakini nilikutana na meya wa jiji letu la Tanga Mheshimiwa Abdurrahman Shilo na akaahidi.
Ndio.
Kadhalika sikudharau na ngazi za chini ya serikali kama madiwani na kadhalika, wote sikuwadharau.
Sawa sawa.
Lakini ilikuwa tunamfikiria mgeni rasmi awe ni Mheshimiwa Aweso ambaye yeye ni mbunge wa jimbo la Pangani, lakini na kadhalika ni waziri wa maji katika nchi ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hao ni katika upande wa ngazi ya serikali.
Ndio.
Baada ya kuwa Mheshimiwa Kikwete tulimuhitaji vile vile, lakini kwa bahati mbaya yeye yuko hija mpaka dakika hii.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa atakapokuwa amerudi, kwa sababu atakuwa na mchoko wa hija, amesema anaweza akaja so, kama atawahi kurudi na kama atakuwa yuko vizuri kiafya, masafari ni hatua na ni mtu mzima yule vile vile.
Kweli kabisa.
Lakini katika upande wa wageni waalikwa, katika upande wa kitaaluma tutakuwa na Sharifu Mwenye Abdallah Al-Haidari ambaye yeye anapatikana kwenye maeneo ya Kipini katika maeneo ya Lamu katika nchi ya Kenya, ambapo tunatarajia kwa baraka za Mwenyezi Mungu sharifu huyu ataingia mnamo siku ya Alhamisi kwenye jiji la Tanga, kwa maana Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa naye kwenye hadhara yetu, ambaye ni mgeni kutoka nje ya nchi kama sharifu, na huenda akapata nafasi pia kuongea chochote na Waislamu kwenye Maawa Day.
Ndio. Sawa. Sawa. Inshallah. Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, mengine tuzidi kuyajua, twendeni pamoja na katibu mkuu wa Maawa Al-Islamia Ustazi Abdallah Msafiri Abdallah. Ustazi Abdallah, tukiangalia kuna watu ambao kwamba ni wana Maawa, wamesoma, wamemaliza, wako mitaani, wako nyumbani, lakini hadhari wanaiangalia tu kwamba mwaka huu Maawa haina watu, lakini yeye ni mtu na alitakiwa aje ajaze shughuli ile. Tunawaambiaje watu wa namna hii?
Mimi ninasema unajua kila mwanadamu ana kasumba yake, kwa sababu Maawa Day ni shughuli ambayo inafanyika mara moja kwa mwaka, na mahala ambapo mtu anaishi kupitia mahala hapo, kwa sababu amepata elimu hapo, kwa sababu Maawa imetoa watu.
Sawa. Sahihi. Kweli.
Maawa imetoa watu ambao wako mpaka kwenye ngazi za BAKWATA.
Ndio.
Tuna mashekhe wa wilaya, tuna makatibu wa wilaya na kadhalika.
Ndio.
Hatujabahatika kuwa na shekhe wa mkoa pamoja na mufti, lakini kwenye ngazi za wilaya watu wapo.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa hii shughuli ni shughuli ambazo zinafanyika sana wanamawa wote na ni mara moja kwa mwaka.
Ndio. Ndio.
Sasa ukimuona mwana Maawa akawa yeye kasoma Maawa, amepata elimu ya Maawa, anaishi kupitia baraka za mashekhe wa Maawa na elimu yao, lakini yeye imefika Maawa Day, hauli ya marhum shekhe wake, akawa anaitazama kwenye YouTube.
Sahihi. Ndio.
Tutamzungumzia lugha nzuri itakapokuwa aidha ni mgonjwa au ana changamoto za kifedha au ana changamoto za kijamii ambazo zimemkumba.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Sawa.
Ikiwa zote hizi hana na akaiangalia YouTube akashindwa kufika, wakati kuna mtu ametoka Kenya kwa nauli yake, katoka Kenya kavunja muda wake, kavunja mambo yake kwa ajili ya jambo hili.
Sawa sawa. Ndio.
Yani mtu wa namna hii siwezi nikamsema vibaya, lakini kwa lugha nzuri ni kwamba tunamshajiisha na kumhamasisha ya kwamba na wewe ni sehemu ya Maawa, ili jambo ni la kwako, ujio wako unakufanya ukapata baraka za mashehe wako waliopo na baraka za shekhe wako aliyefariki ambaye alitangulia, ili ni shughuli zake.
Ndio. Sawa.
Kwa ni muhimu ukafika kwa ajili ya kupata baraka za shughuli hizi za shekhe na taasisi yako kwa ujumla.
Haya, wakuongezea maneno ya katibu hapo ni kwamba mwenyeji wa shughuli hii ni wewe uliowahi kupita Maawa, lakini wageni wote duniani Waislamu mnakaribishwa, sababu hizi pia ni shughuli za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vipenzi vya Mtume mnakaribishwa. Maswali tunaenda ukingoni kutokana na muda, lakini tunataka kujua ni matawi mangapi kwa takriban yanatarajia kufika katika shughuli hii za Maawa Day 2022.
Matawi yanotarajiwa kufika, kwanza matawi ya Maawa yote yanatakiwa yafike, kwa sababu tumegawa Maawa katika kanda na tuna kanda takriban karibuni 8.
Sahihi. Sawa sawa.
Tuna kanda ya Lushoto, tuna matawi 27 kwa 30 ambayo yanatakiwa yafike yote.
Ndio. Sawa.
Lakini kuna kanda ya Mkinga tuna matawi 36 yanatakiwa afike yote.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kanda ya Pangani tuna matawi yasiyopungua 13 yanatakiwa yafike.
Ndio. Sawa.
Kuna kanda ya Tanga B tuna matawi 11 yanatakiwa yafike.
Sahihi.
Tuna kanda ya Pande tuna matawi Yasiyopungua matawi 8 yanatakiwa yafike.
Sawa. Sawa sawa.
Kuna kanda ya Gombero ambao kuna matawi 12 yanatakiwa yafike, na tumegawa kuna kanda ya Mashewa ambao kuna matawi 4 yanatakiwa yafike.
Ndio. Yafike. Sawa sawa.
Sasa kuna kanda ya Tanga mjini ambao kuna takribani ya matawi yako 25 yanatakiwa yafike, lakini tuna kanda ya Muheza kuna takribani matawi 6 yanatakiwa yafike.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tuna kanda ya Korogwe tuna matawi takribani 5 yanatakiwa yafike, na maeneo mengine.
Sawa.
Lakini tuna maeneo mpaka mikoani.
Yeah.
Kwa mfano hivi ninavyozungumza, watu kutoka Mwanza wameanza kuingia kuanzia jana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Wamekuja kuja kuzuru baadhi ya mashehe wakubwa na kuja kwa kadhalika kuungana na Maawal Islam ambao ndio taasisi yao kwenye ziara ya hapa kutoka Mwanza.
Ndio. Kwa. Sawa sawa.
Kwa tunategemea kuwa na wageni kutoka Mwanza, Kilimanjaro, Dar es Salaam, kwa sababu watu wa Dar es Salaam nao wanakuja vile vile, sababu tuna matawi takriban 13 ambao kutokana na dharura za kawaida na hali ya mafuta kupanda, wakatuambia watakuja na kosta 2 kutoka Dar es Salaam, watakuja nazo hapa kwa uwakilishi wa watu wote wa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa. Ndio. Sawa. Kwa wawakilishi wote wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo tuseme kwamba kuhusu ujaji wa matawi, matawi ni mengi sana, maa wote watakuwepo, lakini jirani zetu tumewalika vile vile Shamsul Maarifu, Tamta, Zaharau, nini Ar-Rashadi, kuna Jamaati Islamia, kuna Anisa, kuna Nurul Huda, na misikiti yote tumeialika na tunatarajia kuungana nao kwa sababu ni wenzetu na kila mwaka tunakuwa nao katika shughuli za hauli ya Maawa Day.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Haya, mtazamaji wa Khairiyya TV, mambo ndio haya yanazidi kuwa mazuri. Tunataka kujua kutoka kwa *Ustadh Abdallah Msafiri*, katibu mkuu, usalama ulinzi wa watu utakuwa vipi? Kwa sababu ni watu wengi na panapokuwa na watu wengi zaidi kiprotocol au ulinzi utakuwa uimarishwe kutokana na mali za watu na mengine mengi. Hebu waeleze watu waweze kuja kifua mbele Maawa Day 2022.
Kwanza tuna ulinzi wa aina mbili.
Ndio.
Tuna ulinzi kupitia skauti ambao kila mwaka wanakuwepo, lakini tuna ulinzi wa kiserikali kwa maana polisi, kwa sababu shughuli zetu ni kubwa na zinakusanya watu wengi sana, ni mkusanyiko mkubwa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kila mwaka huwa tunapeleka barua kwa kamanda mkuu wa polisi wilaya kumuhitaji ulinzi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
Sawa.
Kwa hiyo watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanamawa na wasiokuwa wanamawa wanakaribishwa waje kifua mbele, kwa maana ulinzi katika shughuli zetu utakuwa ni ulinzi ambao ni imara kuanzia mwanzo mpaka mwisho za shughuli.
Ndio. Ndio.
Wasiwe na wasiwasi na ulinzi hata mara moja, kwa sababu tuna ulinzi wa kiserikali na wa kikawaida vile vile.
2022 Maawa Day Khairiyya TV imejipanga kurusha live Samai, kurusha live Maulidi, lakini vile vile matukio madogo madogo kama vile maulidi ya wanawake, mshayada, musabaka wa Qur'ani, vikao vya kiilmu, ziara, zafa kwa njia ya recorded. Kwa maana tumejipanga vizuri kurusha shughuli hizo. Unawaambiaje watu kuhusiana na ujio wa Khairiyya TV 2022, Maawa Day 2022?
Kwanza tunaiomba jamii ya Waislamu pasi na kuangalia wanamaawa ya Waislamu kwa ujumla, wanatakiwa kwa ujumla wao waisapoti sana hii Khairiyya Online TV, kwa sababu kwanza ni vijana wetu, lakini jambo la pili wamejitoa muhanga sana katika mambo ya kijamii hasa ya Kiislamu yanayohusu Waislamu na Uislamu wenyewe.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa. Ndio.
Sasa ikiwa wewe ni Muislamu wa dhati unamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wako, na kuna watu wamejitoa wakapoteza muda wao, wakapoteza fedha zao, wakanunua vifaa kwa ajili ya kuusapoti Uislamu.
Ndio. Sawa. Si ndio.
Kwa nilikuwa naomba tu Waislamu wote, iwe ni mwanamaawa usiwe ni mwanamaawa, kwa madhehebu yote, kwa kuwa ni Muislamu basi ni uguswe na hawa vijana walioamua kujitoa kwa ajili ya Uislamu kwa kuwasapoti wao kwa kusubscribe, lakini ndani yake na kwa kuview, kuangalia vile vile, lakini kulike ndani yake, lakini pia sio kuangalia tu, na tunaomba pia wadau pia vile vile wapatikane wadhamini, wao ni wa kiserikali na wa kijamii kawaida, watakao wasapoti hawa watu, kwa sababu kila watakaolifanya kuwasapoti hawa vijana na kusapoti mtandao wa Khairiyya Online TV, maana wewe unapata thawabu, kwa sababu hakuna kinachofanyika mle ndani isipokuwa ni kheri, na kila atakachokisapoti mle ndani utapata malipo yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo kidini zaidi na wala sio kidunia.
Ndio. Ndio. Subscribe sawa sawa. Ya. Ya. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Naam, haya maneno mengi ni mazuri kutoka kwa *Ustadh Abdallah Msafiri*, katibu mkuu taasisi ya Maawal Islamia, na mimi maneno yangu yanafikia mwisho, lakini sitoweza kuachia nafasi mpaka nimwambie katibu, waambie neno la mwisho, aidha nimesahau, aidha ushukuru Mawa, umshukuru Bibi Salma kwa kukupendezesha kuleta hapa, uishukuru Khairiyya, chochote unachoona kina haki ya kushukuriwa na wewe siku ya leo, karibu neno la mwisho kwako.
Kwanza Napenda kutoa shukrani kwanza kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kwa nafasi aloikalia imeonekana kabisa kwamba ameweza kuicontrol nchi ikawa imetulia na amani, na kila Mtanzania leo hii amekuwa anajivunia kuwa ni Mtanzania.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini pia napenda kulishukuru jeshi la polisi kadhalika vile vile kwa kusimama imara katika kuituliza amani na usalama wa nchi yetu kwa ujumla. Na pia nipende kumshukuru mkuu wetu wa mkoa vile vile ambaye ameonekana kuwa yuko karibu sana na wana Tanga, watu wa Tanga kwa ujumla. Na kadhalika nimshukuru mkuu wetu wa wilaya vile vile ya Tanga mjini Mheshimiwa Hashim, ambaye yeye anaonekana yupo karibu sana na watu wa design zote, kwa maana Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu, na kadhalika ni mtu ambaye amejitahidi pia kutuliza amani na usalama katika wilaya ya Tanga mjini.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia nimshukuru meya wa jiji letu la Tanga vile vile yuko karibu sana na Waislamu, diwani wetu wa kata tuliokuwa nayo vile vile, na mpaka mwenyekiti wangu wa kijiji.
Ndio. Sawa sawa.
Na la kuwaambia ni kwamba tushikamane kati yao wao kama serikali na sisi viongozi wa dini, tukiwa chini ya taasisi yetu kongwe ya BAKWATA, chini ya shekhe wetu wa kitaifa ambaye ni Shekhe Abubakar Zubeir, lakini na shekhe wetu wa mkoa wa Tanga vile vile Shekhe Jumaa Luhuchu, ambao wameshikamana vizuri kwa kuwawezesha Waislamu nao kuwa wameshikamana vile vile.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Nilikuwa nikiwaomba pia vile vile wao ni miongoni mwa watu ambao wanajaribu kuangalia kituo chetu cha Khairiyya Online TV na wakisapoti vile vile kwa ngazi zao za kiserikali na za kidini vile vile, ili kiweze kufanya kazi nzuri zaidi za kidini na za kijamii katika nchi ya Tanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, kwa niaba ya bodi nzima ya Khairiyya TV namshukuru Ustadh Abdallah kwa kutuombea dua nyingi na kututakia wadhamini, kwa sababu ni kweli changamoto kubwa ambayo Khairiyya Online TV inayo sasa hivi ni upatikanaji wa wadhamini, vifaa bora na ofisi ya kisasa. Kwa hiyo ukiguswa na hilo basi utachangia Khairiyya TV kupitia namba 0673 166958, jina Hassan Ali, ama 0622166959, Mwanaidi Hamisi Mdena. Namba hiyo itapita hapo katika skrini yako. Mwisho Khairiyya TV tukielekea katika busati la maandalizi Maawal Day 2022, tumeandaa matamasha ya aina tatu. Tamasha la kwanza ni tusubscribe pamoja. Tamasha hili litawezesha kila ambaye kwamba atakuwa ana smartphone yake, ikiwa hauna bando utaunganishwa connected wifi bure kabisa. Tutasubscribe, utakupa ofa ya kuangalia matukio ya Khairiyya TV takriban 10 ambapo kwamba utayahitaji. Lakini tamasha lingine ni mahojiano ya face to face, yani live interview, kutokana na viongozi watakao wamefika, wageni rasmi na wengine wengi. Udhamini wetu ni umoja wa watu wa Makanya, ndio ambao kwamba mpaka sasa hivi wameamua kuidhamini Khairiyya TV katika wakati huu tunaoelekea kurusha matukio yetu ya Maawal Day 2022. Lakini vile vile bodi nzima ya Khairiyya TV ikiongozwa na CEO wao Hassan Makanya na jopo zima la viongozi pia wameamua kuchangia Maawal Day mwaka uiruke live. Sina la ziada, kikubwa subscribe hapo chini, tuwe pamoja. Huu ni mwanzo tu na tunaendelea mwanzo mwisho. Mtangazaji wako ni mimi Hassan Hamis Ali maarufu Hassan Makanya kutoka Khairiyya TV. Wa ila liqa, salamu alaikum.